Inaposema kuhusu habari ya mafanikio, unapoongelea mafanikio mtu anadhani kwamba unaongelea utajiri, lakini mafanikio sio utajiri. Mafanikio sio kumiliki majumba na magari, hapana. Ila kumiliki majumba na magari ni sehemu ya kufanikiwa katika uchumi, lakini mafanikio yapo katika maeneo mbalimbali. Mtu anapokuambia nimefanikiwa, lazima umuulize umefanikiwa katika nini? Kuna mwingine amefanikiwa kupata mume, kuna mwingine alikuwa anaumwa amefanikiwa kupona, kuna mwingine alikuwa na matatizo katika ndoa yake, Bwana akaonekana akafanikiwa katika ndoa yake. Kuna mwingine alikuwa analia na mateso, Mungu akaondoa teso lake, amefanikiwa. Unahitaji kufanikiwa, unahitaji kufanikiwa katika nini? Kuna mtu mwingine anahitaji kufanikiwa katika ndoa, anahitaji kufanikiwa katika kupata mume, anahitaji kufanikiwa katika uchumi, anahitaji kufanikiwa katika afya, anahitaji kufanikiwa kiroho, anahitaji kufanikiwa katika kumtafuta Bwana akae maishani mwake, anahitaji kufanikiwa kihuduma. Unahitaji kufanikiwa katika nini?
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Mafanikio yapo katika sehemu mbalimbali. Bwana Yesu sana.
Amen.
Fungua kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Bwana Yesu sana. Mafanikio yapo katika mambo yote. Anasema ufanikiwe kama vile roho yako inavyofanikiwa. Kumbe mafanikio ya mtu ili aweze kudhihirika, kwanza lazima rohoni mwake afanikiwe. Alafu rohoni mwake akishafanikiwa, mafanikio yanadhihirika katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu kwanza rohoni amekwisha fanikiwa. Kuna watu ambao rohoni mwao wamekwisha fanikiwa, lakini hayo mafanikio hayawezi kudhihirika au bado hayajaonekana katika ulimwengu wa mwili. Lakini anasema hivi, mpenzi, naomba kama ambavyo umefanikiwa katika roho, hata na mwilini mafanikio yako yakaweze kuonekana. Ninatangaza mchana wa leo, chochote ambacho kinakuzuia mafanikio yako yasiweze kuonekana katika mwili, ninatangaza juu yako mchana wa leo, nasema roho yako imefanikiwa, wakaanza kufanikiwa katika mwili pia, wakaanza kufanikiwa katika mwili pia. Wakiwa unatafuta mafanikio katika jambo lolote, yakaanza kuonekana katika maisha ya mwili yakadhihirike.